Mwenzangu Kaka J John Juma alisafiri hadi eneo la pwani ambapo limesheheni jamii ya Wagiriama na kupata fursa ya kula nao na kuzungumza nao kuhusu utamu wa kitoweo cha kadzora. Tazama taarifa ifuatayo.
Yako nyuma katana endako murisa temze kuno. Emani kuko.
Ni eneo la Ganze, kaunti ya Kilifi. Wanaume hawa wanawinda aina fulani ya panya wanaoishi shimoni, hasa kwenye vichaka. Panya wanaoitwa kadzora au matali.
Unajua mimi nimebeba bunduki na risasi yake.
Ni panya wasiopatikana nyumbani ila tu katika vichaka au mashamba ambapo pia hula mimea.
Na kambugo. Unano kalona eka nguo ikutoke. Bado yuko mzima.
Maadamu ni mlo unaopendwa na baadhi ya jamii za Wamijikenda.
Ndo tale. Ndo tale.
Walaji wake wamebuni mbinu mbalimbali za kumpata, kumwinda kwa magongo na vijiti hadi wamuue. Wakati mwingine wao huchimba mashimo yao kwa bidii hadi wawafikie.
Ukiona mchanga nje huwa wako ndani.
Lakini hata kwenye kuchimba, kuwashika huhitaji umakinifu, kwani panya hawa huwa na njia ya kutorokea wanapohisi kuwa hatarini. Hapa wanatumia hata nguo za kuhakikisha wamewanasa.
Kwanza eneo hili wengi wanakula na wanatafutwa msituni, wao wenyewe wanachimba chini, wanakaa katika ardhi huko chini. Kama saa hizi hawatoki, usiku ndio wanatoka.
Mara shughuli ya upishi huanza, kuwachoma kwa moto, kisha kuosha ili kuondoa manyoya, kuongeza chumvi na pilipili, halafu kuwarejesha tena motoni. Kitoweo cha panya wanne kwa jina matali kwa sima kinakuwa chamcha kwa watu hawa pamoja na watoto wao.
Nataka mlamu ya Mungu. Mnyusi ukare haha pilipili kila kitu kama haha mbirimbi nayo.
Ukipata yule wa kutoka ngamani ambaye amenona na upate na kama chupa mbili za mnazi, yule aliyekunywa bia chupa 20 ameingia hasara, kwa sababu tatafuna mchikicho mzuri kama ambaye umekula nyama ya ng'ombe.
Kwa kweli mlo huu wa ugali ukiwa pamoja na kadzora huwa ni mlo ninaofurahikia sana.
Kaka Kazungu huwashika kutumia mitego. Anatuonyesha jinsi ya kuunda mtego kwa kutumia miaa na kuwawekea chambo. Mtego mwingine ukiwa ni jiwe ambalo huwaangukia na kuwaua.
Wale ambao wanasema tuachane na kadzora na wale hawajaonja kadzora, lakini wakionja kadzora watakubaliana na mimi tuendelee kula kadzora.
Chungu tunatengeneza kidogo, matumbo yote yale ukitoa unatia pale ndani, unayaweka motoni, yanachemka, tia chumvi, yanachemka mpaka kama yanakuwa kama haya mavi ya mbuzi haya tunaita ufwifwi.
Kwa wategaji wengine hii ni biashara, kwani wanauza kadzora mmoja kwa shilingi 20.
Anakaushwa, alafu akimaliza kukaushwa anazungushwa tu vijijini, hana soko maalum, lakini anazungushwa tu vijijini, Mangweni pale watu wanakunywa pombe.
Endapo ulidhania kwamba ni mlo wa wakati wa kiangazi au njaa, basi umenoa. Tazama miembe na mazao mengine shambani, mfano mahindi, dhihirisho kwamba hamna njaa, na hata wakati huu ni mlo ambao kwao unawadondosha mate. Kibovu chako ni chema kwa wengine, na wakati mwingine ukibisha hodi katika maeneo haya ya Mijikenda ama Giriamani, labda utalamba kidole kwa kula kadzora au matali au teme.
Nyama yake ni kama nyeupe hivi, maana wale hawatolewi ngozi. Wakiwashika unaweka moto, alafu unawaangusha pale, anaungua yale manyoa, alafu unawasafisha, ndio unakausha na moto, unatia chumvi, unatia katika chombo, unakula.
Waumini wa Kiislamu hawali kutokana na imani za dini.
Waislamu wanasema ule mnyama kumula ni kama haramu, lakini yule mnyama anayemjua hata kila yule mnyama sioni kama kuna kitu kinaweza kumaffect. Huyo mnyama hana matatizo yoyote.
Mwanzo ilikuwa bado sijasilimu, nilikuwa nakula, lakini niliposilimu Kaachana nayo, siwezi kula. Hata mimi hapo nilikuwa nakula, ilikuwa sifa yake ni nzuri, iko tamu. Kile iko tamu sana. Lakini uja ikawa kama mwili wako ni mwili wa mashetani mashetani hivi, naje kaje ikakudhuru kaacha.
Sikitiko la walaji wa kadzora ni kuwa wanazidi kupungua kila kukicha kwa sababu watu huharibu makazi yao,
Kilimo ikifanya vizuri wanazaana kwa wingi. Kilimo ikifanya vibaya hawazaani kwa wingi, kwa sababu wanaangalia hiyo chakula kama ni kidogo wanazaana kidogo pia. Sasa population kupanda imepunguza hiyo makazi ya kadzora.
na vijana wa leo wenye taasubi za mjini kuwadharau.
Kila kitu kama mbirimbi.
Wanamharibu yule mnyama kwa jina kumuita kazora, ni mnyama wa msituni asieleweka.
Kwa wengine kadzora na matali ni panya, walakini kwa baadhi ya jamii ya Wamijikenda ni mboga. Mboga ambayo imelika tangu miaka na dahari, na japo jamii ya panya husababisha tauni, kwao hawajapata madhara, hivyo hilo husalia tu kauli ya wanasayansi kwenye vitabu.
Toka kuzaliwa kwangu hadi kima nimefika, nimekuwa nikitumia mboga ya kazora na kwa kweli sijakuwa na tatizo lolote lile la kiafya ambalo limetokana na hali ya kula hii kazora.
Ugonjwa wote wa huyo mnyama hata kama uko, lakini ukimchoma kama ni vidudu vitakufa, kama kuna kitu chochote kibaya kitaharibika na utakula mnyama kama kawaida tu.
John Juma, KTN, Ganze, kaunti ya Kilifi.